Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya mabadiliko ya viongozi wa nafasi mbalimbali serikalini kwa kuhamisha na kuteua viongozi wapya, akiwemo mbunge wa Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Nyongo anarejea kwenye baraza la mawaziri mara baada ya kukaa pembeni kwa takriban miaka 4 tangu alipoondolewa kuwa naibu waziri wa madini mwaka 2020, nafasi aliyohudumu kwa kipindi cha miaka 3. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka na kuchapishwa na kurasa za Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu leo Juni 6, 2024, Rais Samia amefanya uteuzi huo ili kuboresha utendaji kazi, ambapo Bi Felista Peter Mdemu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya jinsia na wanawake, ambapo kabla ya uteuzi huo Bi Mdemu alikuwa msaidizi wa Rais Maendeleo ya Jamii. Amon Anastasi Mpanju atakuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii na makundi maalum. Taarifa hiyo iliyochapishwa majira ya saa 1 usiku imebainisha kuwa Zuhura Yunus Abdallah ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Wengine walioteuliwa ni pamoja na Petro Magoti Itozia ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, huku aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Fatma Almas Nyangasa akihamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa. Wakati huo huo, Hamis Athumani Mkanachi amehamishwa kutoka wilaya ya Kondoa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora, na kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Elibariki Bajuta atapangiwa kazi nyingine. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, uapisho wa naibu waziri, naibu makatibu wakuu pamoja na majaji wa mahakama kuu utafanyika katika tarehe itakayopangwa baadaye.
Nukta TV,